Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na HARMORAPA kiboko mabisho. HARMORAPA kiboko mabisho. HARMORAPA kiboko mabisho. Jamani, HARMORAPA ameweza kuibuka tena. Ameweza kuibuka tena na habari mpya kabisa ambayo kiukweli imezua gumzo mitandaoni, kila mmoja anaonekana kuzungumza lake, na tunafahamu huyu mwamba waga ni kiboko kwa kujilipua. Waga ni mtu fulani hivi ambaye anajilipua kwelikweli. Unaona bwana. Sasa tunafahamu sasa hivi moja kati ya kitu ambacho kinazungumziwa sana hapa nchini Tanzania, moja ya kitu ambacho kila siku lazima watu wakizungumzie, bwana kimefika wapi, wanafanya nini, ni Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Unaona bwana, hiyo ndo kapo ambayo kiukweli haishi vituko, haishi gumzo, haishi mambo mapya kila itwayo leo. Kwa hiyo baada ya HARMORAPA bwana kukaa na kutathmini kuona Harmonize pamoja na Kajala Masanja wanavyo trendi na kutamba mitandaoni, naye bwana ameibuka na gumzo lake. Anasema hivi, HARMORAPA sasa hivi yupo katika mahusiano na Paula. HARMORAPA anadai yupo katika mahusiano na Paula. Mahusiano ya nini? Mahusiano ya kimapenzi. Anadai sasa, jamani, kama brother wangu Harmonize Konde Boy Mjeshi yuko na Kajala Masanja pale, hao ni mama na baba. Anasema mimi je, lazima nitoke na Paula, lazima niwe na Paula. So HARMORAPA anasema hivi, tumsikilize hapa HARMORAPA akiwa anazungumza, msije mkasema labda nimejitungia maneno yangu tu, lakini HARMORAPA mwenyewe hajasema. Tumsikilize hapa HARMORAPA akiwa anazungumza, anasema hivi
I am release another hit song, bang, within my future wife, Paula.
kwamba I'm releasing another hit song bang within my future wife Paula. Kiingereza cha HARMORAPA hadi raha jamani.
I am release another hit song, bang, within my future wife, Paula.
HARMORAPA aliendelea kwa kusema hivi
Hey, hey, hey. Hiyo ni exclusive mzee wangu. Paula, unamaanisha kwamba Paula ni shemeji yetu?
Yeah. Sasa, my brother Konde Boy, you take your mother.
anasema kwamba
Brother Konde Boy, you take your mother.
Yeah.
Then me, I'm
Then you take
my daughter Paula.
so kiukweli HARMORAPA bwana, baada ya kusema hivyo, comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja anajaribu kuzungumza lake. Huyu hapa akaja akasema kwamba my brother Harmonize Konde Boy anasema take my mother then me I take my daughter. Anasema kwamba what is the time is it now? Eti my brother Konde Boy take my mother, anasema then me I take my daughter. Huyu mwingine akaja akasema kwamba huyu akili ilipoteaga toka aje Bongo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kumekucha. Anasema kwamba mtambo upo, kwamba mtambo upo na kiki zake. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Mungu angeacha kwanza anasema kwamba Mungu angeacha kwanza kazi zingine aje Tanzania jamani. Huyu mwingine akaja akasema hivi hapo mkubwa nani? Mbona naona HARMORAPA kazeka kuliko Harmonize. Mwingine akaja akasema kwamba nyie huyo akianza kuongea Kiingereza zimeni maiki. Mwingine akaja akasema huyu jamaa anaongeaga lugha gani? Akaja akasema kwamba learn English first brother. Mwingine akaja akasema kwamba unaongea kama kaka mkubwa. Mwingine akaja anaongea kama kakabwa. Mwingine akaja akasema pimbi kama pimbi, kwa sababu kwamba makapo kwanza ni cheke. Mwingine akaja akasema hebu toka hapa kichefuchefu na sura yako mbaya na maneno yako mabaya, nenda huko. Mwingine akaja akasema kwamba my brother take my mother then me I take my daughter. My brother take my mother then me I take my daughter.
Mwingine akaja akasema kwamba my brother to take you mother. Mwingine akaja akasema kwamba Dauta Paula. Jamani Paula ameingia katika penzi na HARMORAPA. Mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo mkamwaga na huyu awe msanii kabisa jamani na apate mashabiki. Mwingine akaja akasema kwamba PAULA in HARMORAPA voice. Mwingine akaja akasema huyu Makonde mbona wiki hii yote ana trend yeye tu, kaua mpaka ya Rurudiva. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Una okay. Mwingine akaja akasema kwamba anataka ugomvi na watu maana Kajala Masanja waga si mtu wa kuzungumziwa hovyo. Okay. Kama kuna mtu ambaye alishagawahi kutumia picha ya Paula kuweka kwenye cover ya wimbo wake, Kajala alimind. Akamwambia futa hiyo cover, sitaki. Sijui ni nini. Kama umekosa picha sijui ni nini, unajua zile. Lakini jamaa aliweza kujitetea na kusema yeye hajaonesha sura kwa sababu aliweza tu kuweka picha ambayo Paula katega kama mgongo hivi. Kwa hiyo kimuona ni Paula, lakini jamaa akajitetea akasema mimi sijaweka sura. Sura ya Paula iko wapi hapa? Kwa lakini Kajala alisema futa hiyo picha kabla sijakuchukulia hatua. Tukaona Rayvanny naye pia ameweza kuingilia, naye akasema futa picha kabla hatujakuchukulia hatua. Sipendi sijui nini, unajua zile. So ni Kajala ni mtu ambaye hapendi kuona familia yake labda inatajwa tajwa ovyo mitandaoni na nini. Na by the way kila mtu hapendi kuona familia yake au jina lake linatumika ovyo. Kama ambavyo wachekeshaji fulani hapa juzi hapa niweza kukuletea habari Kajala aliweza kuwa mind baada ya kuwa wanatoa comedy zao kwa kuact kama Kajala na Harmonize. Mara sijui tuko tunapita tuko mara sijui limeweka fugo, tuko tunaenda kusonga ugali wa bangi, mara sijui nini nini. Yule jamaa anakohoa kweli. Kwa hiyo Kajala akawa amemind akasema acha kutumia jina langu kwenye comedy zako tafadhali. Kwa hiyo ni mtu kidogo wa kupanic. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.